28 na nilihamasika kuanzia Clean Home Challenge inaanza. Nilikuwa na kiwanja changu, nikaona ni fursa pia na ni hamasa kwa sababu tayari na kiwanja na ninaweza nikaanza taratibu, nikapata kile ambacho ninakitaka japo kwa udogo au kwa uchache, lakini niwe kwangu, nifanye kile ninachokitaka kwenye eneo langu kwa sababu nilikuwa nimepanga na eneo nililokuwa nalo sikuwa naweza kufanya renovation ya aina yoyote kwa sababu ni eneo la mwenye nyumba. Kwa hiyo Clean Home Challenge ikani emphasize kujenga nyumba yangu ndogo ambayo ni chumba na sebule na jiko. Na baada ya kujenga nyumba yangu na kuhamia, nikawa namtafuta dada Dina ili kushare naye namna gani ameweza kunipa hamasa ya kujenga nyumba hii. Na kwa bahati nzuri siku moja nikakutana naye na nikamuelezea hali ilivyokuwa, Clean Home Challenge ilivyoni emphasize mpaka hapa sasa hivi nilipo, na akaomba kushare experience na jinsi nilivyofanikisha kujenga nyumba hii. Nikamruhusu kushare na jamii, na leo yuko kwangu amekuja kunitembelea, na ningependa nishare kidogo experience au safari ya kufika hapa nilipofikia mpaka sasa hivi, ili kuwapa hamasa baadhi ya vijana au mabinti na vijana wa kiume ambao ni wa umri wangu au chini ya umri wangu au juu ya umri wangu, ambao nao wangetamani kufika hapa walipofikia lakini hawajui watafika vipi.
Okay. Pamoja na yote yote yote, mi ningependa kujua umewezaje, kwa sababu nilivyoposti na nafikiri ukiniruhusu tulichukulia tu kawaida, lakini the reaction ikawa kubwa sana. Hata mimi nashindwa kuelewa reaction kwa nini ilikuwa kubwa vile, lakini reaction ilikuwa kubwa sana. Mwanzo nilitaka tu kuiweka kama inspirational, lakini nikaona yeah. Sasa nikawa najaribu kuwatuliza raia na mioyo, nitarudi atatusimulia. Mbona story yenyewe ndio kwanza imeanza, wengine wamemaliza, yani story yako wamemaliza wenyewe, yani kila kitu. Nataka kufahamu umewezaje.
Kwanza nimemaliza chuo mwaka 2017, na nilivyokuwa chuo mwaka wa pili, I mean mwaka wa 4 semester ya mwisho nilianza kazi. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka nilikuwa namaliza chuo ndo nilikuwa napata mshahara, lakini kwa maisha ya ujana ilikuwa ngumu kusave ile pesa. Kwa hiyo nikawa natumia tu, nikipata pesa yangu natumia, japo nilikuwa nimepanga, nalipa kodi na nini. Lakini pia mwaka 2008, mwaka 2017 nilipata ile ajira, ilikuwa ni ya muda mfupi, ilikuwa ni shirika la Marekani nilikuwa nafanya nao. 2017 mwishoni nikapata kazi kwenye kampuni ya Kitanzania ambayo nilifanya kazi kwa muda mrefu kidogo, na ni kampuni inahusika na mambo ya mipango miji na upimaji, ambapo ilikuwa ni kwa mwaka huo tulikuwa tunafanya shughuli za urasimishaji maeneo na tulikuwa tuna miradi ya aina tofauti tofauti, ambapo eneo pia ambalo mimi nimejenga ni mojawapo ya maeneo ambayo tulikuwa na mradi. Kwa hiyo nilivofika kwenye hilo eneo nikalipenda, nikaona ni fursa pia ya mimi kujipatia eneo kwenye, I mean kujipatia kiwanja kwenye eneo hilo. Japokuwa eneo hilo sio kwamba nilipata bure, hapana, lakini kutokana na ule uzoefu na kuona eneo labda ili ni kipindi cha mvua linakuwa ni eneo zuri na nini. Kwa hiyo nikapata hamasa, nikanunua kiwanja changu. Nilivyokipenda mara ya kwanza nikamwambia mwenye eneo kwamba nimekipenda hiki kiwanja na kihitaji. Lakini kwa wakati huo sikuwa na pesa za kulipia hilo eneo kwa sababu hiyo ni pesa nyingi kidogo. Kwa hiyo baadaye nikajichanga 2019 mwishoni nikaweza kupata ile eneo. Mwaka 2020 ilivyoanza corona, nafikiri ndo Clean Home Challenge ilivyoanza. Na kipindi hicho nilikuwa nimepanga chumba na sebule. Nilivyokuwa nimepanga chumba na sebule, nikawa pia na ile na mimi nikiona Clean Home Challenge vile watu wana gardens na nini, na mimi nikawa nahamasika. Kwa hiyo nilipokuwa ninakaa Kwenye nyumba ya kupanga nikawa nimeweka na garden ndogo, nikanunua ile mitungi ya maua nikawa na mimi naweka kwangu, lakini unajua kwa mwenye nyumba huwezi ukachimba chimba kila mahali sababu ni wapangaji wengi. Kwa hiyo nilikuwa na savings zangu za nyuma, na kwa kweli aim yangu kama ilivyo aim ya vijana wengi ilikuwa ni kununua gari kwanza. Kwa hiyo ilivyofika mahali Clean Home Challenge nikawa naona watu wana nyumba nzuri, kumbe watu wanaweza. Kwa sababu pia mimi ni taaluma yangu, na ni kitu ninachokipenda, mambo ya majengo na ardhi na nini ni kitu pia ambacho ninakipenda. Nikaanza kudesign kijumba kidogo tu kwenye karatasi kawaida, nikasema kwani hiki chumba na sebule ninachokaa sinaweza mimi pia nikakijenga. Kwa hiyo nikaanza kwa kudesign, nikawa naangalia hiki chumba na sebule kwa mfano nitahitaji kiasi gani. Lakini ile huwezi ukamaliza kufanya ile mahesabu mpaka mwisho kabla hujaanza. Kwa hiyo nilivyokuwa na kile kiramani changu, kila nikija site ninapaangalia, nilikichora mwenyewe.
Umekichora mwenyewe?
Sasa nilikidraft tu kwenye karatasi na penseli. Kwa kila nikija site, kuna fundi nilikuwa namfahamu tayari. Kwa hiyo nikija site nakuja naye, japo sijapata bado pesa za kumlipa ili aanze kazi. Kwa hiyo nakuja naye namwambia unaona hapa, hapa ndo nataka nyumba yangu ikae. Hapa nataka iangalie huku, iangalie huko. Fundi nimemsumbua sana. Nimekuja naye hela sina.
Hela hauna, una mipango.
Kwa hiyo nimekuja naye zaidi ya mara 3. Nilikuwa pia nakuja na marafiki zangu, tunapaangalia, wananiambia unaweza. Kwa hiyo marafiki zangu pia walini encourage sana. Kwa hiyo hela ya materials baadhi, yani tuseme mpaka kufikia level ya linta nilikuwa nayo. Kwa fundi alivyoniambia hapa tutajenga, tutatumia tofali 1600, tofali za kuanzia ni 500 msingi. Nikasema okay, kwa hiyo kama ni tofali 500 hata nikipata 500,000 nampa fundi anaanza.
Anaweka tofali anaanza.
Lakini challenge ilikuja, ilikuwa ni kipindi ambacho cement ilikuwa imepanda bei sana. Kwa hiyo hela ya materials ninayo, lakini nilipigia kwa rate ndogo.
Ya nyuma.
Yes, ya nyuma nilikuwa najua cement si nitanunua elfu moja, I mean 12,500, 13,000. Lakini kipindi hicho cement ilikuwa 16,000, 17,000 kwa huku Mapinga. So ile speed ikapungua kidogo. Kwa hiyo fundi akaniambia tofali basi 500 tutaendelea hapa. Nikamwambia fundi anyways anza, tutaona tutakapoishia. Kwa ile hela ya msingi kufunga mpaka msingi kumaliza, mimi nikaenda hardware nikaambia naweka hii pesa, fundi atakuja atachukua vifaa atajenga. Kwa fundi akaja akachukua vifaa akaanza kujenga. Alivyoanza kujenga, wakati yuko anajenga, mimi naumiza kichwa natoa wapi hela ya kunyanyua boma. Lakini nikawa nimeshajipigia mahesabu kwamba mpaka afunge ule mkanda, amalize, wamwagilie, wamalize kumwagilia, mkanda umekomaa, wapandishe, at least hela ya matofali ninayo, hela ya ile cement rate nilikuwa nimepangia ya chini ipo. Kwa at least nitakuwa nimeshakusanya pesa nyingine kwa ajili ya kufanya nini, kunyanyua, kufika nifunge na mkanda wa linta. Na mwaka kama wote tunakumbuka mwaka 2020 ni kipindi 2020 2021 ni kipindi ambacho vifaa vya ujenzi vimepanda sana bei. Yaani ukienda dukani leo kama bei uliambiwa hii, ukirudi kesho unakuta bei nyingine.
Kesho unakuta nyingine.
Kwa hiyo ujanja nilikuwa naufanya na milioni 1 naipeleka dukani. Namwambia nataka tofali 100, nataka kitu hiki, kwa ananipa rate ya leo. Nikirudi kesho aweze kanitajia rate ya siku ile kwa sababu tayari nisha deposit ile pesa. Kwa hiyo fundi akaanza kazi, wakati huo na mimi naendelea na kukusanya. Kwa hiyo apart from kupata mshahara, nikawa pia ninakusanya mshahara wa mshahara wa wastani.
Mshahara wa kawaida. Wa wastani.
Nikawa nina biashara pia nafanya. Kwa hiyo nikawa nakusanya pesa kwenye biashara, ni yes, side hustles.
Biashara zako side hustle gani?
Lakini apart from ofisini ninavyofanya kazi, nina kazi pia za wateja wa nje ambao ndani ya taaluma yangu sasa.
Ambayo ni
Kuna wateja wanataka kupimiwa, mteja ana shamba lake, anataka nikamwangalizie mipaka ya eneo lake.
ardhi.
Kuna wateja anakwambia labda mimi niko busy, nataka unisaidie kufuatilia documents zangu kwa ajili ya hati zangu. Kwa pia ninafanya consultation works kwa upande wa ardhi.
Ambazo na huko una gain hela.
Yes, kwa sababu mteja hawezi kumfanyia kazi bure. Kwa hiyo nikawa nakusanya from different sources.
Kwa sababu ushaamua kujenga.
Yes.
Kwa hiyo lazima boma linyanyuke
Hata hapo kabla, yes, hata hapo kabla nilikuwa nafanya, lakini kwa sababu sikuwa na ile, nina ile commitment kwenye nyumba. Kwa hiyo sikuwa nasema yani natakiwa nipate milioni 1 kwa ajili ya hii kazi ndani ya wiki moja.
ndani ya wiki moja.
Kwa hiyo mtu unakuta anakupa kazi yake, wewe utaifanya tu kwa uzembe, si unajua hii hata akinipa mwezi ujao haina shida, inaenda kukaa, labda inaenda kukaa benki au unaenda kuideposit sehemu fulani. Kwa hiyo ikawa hivyo. So nikawa nakusanya, nilikuwa nina
Sasa ikawa serious. Ukimaliza kazi hela yangu iko wapi?
sasa ikafika mahali hadi napata fatigue, nachoka.
Na nyumba ya kunyanyua.
Kwa sababu inabidi nitoke kazini, mimi nafanya kazi masaa 12. Kwa hiyo inabidi nitoke kazini saa 12 jioni, niende saloon. Kwa sababu saloon siwezi kumwachia binti peke yake. Kwa hiyo inabidi niende saloon, nikasimamie, nifunge saloon labda saa 4 au saa 5. Nirudi nyumbani. Jumamosi na Jumapili unakuta kuna mtu anakuambia nataka kusuka au nataka kupaka rangi. Kwa hiyo huwezi acha pesa, yani ni pesa hata kama anakulipa shilingi 10,000, ukiwaza kama ni shilingi 10,000, nikipata wateja watano leo wa hii kazi nina shilingi 50,000. Shilingi 50,000 nikipigia hesabu za haraka haraka kwa shilingi 15,000 mfuko wa simenti ni mifuko mitatu ya simenti. Kwa hiyo nimefanya kitu
Kwa hiyo mahesabu yako yalikuwa makali sana.
sana, yani nikiwaza sasa, yani sinunui kitu ndani. Yani nikasema sasa mimi nilikuwa na ugonjwa mmoja. Nataka kubadilisha viti, nitabadilisha viti. Yani yale maisha ya ubachelor. Kwa hiyo nikawa mahesabu yangu makali, yani nikipata hela nawaza simenti mchanga, simenti mchanga, yani hivyo. Kwa fundi pia alikuwa fundi wangu alinijengea, alikuwa ni fundi muelewa. Lakini pia ni fundi ambaye tumefanya naye kazi nyingine za wateja wengine. Kwa hiyo akawa hata kama nina materials, yeye anaweza akanijengea, akaniambia pesa yangu utanipa, hamna shida. Kwa hiyo tutoke stage hii labda ya msingi, tuanze boma, ukipata pesa utanilipa kwanza ya msingi, mimi ngoja nianze boma. Mpaka nimefika boma, mpaka nifike kwenye linta, ushapata hela yangu ya boma. Au anakwambia au tusubiri mwisho wa mwezi, utanilipa hela yangu ya boma. Kwa hiyo akawa ni fundi ambaye pia ananipa hamasa ya kujenga. Kwa hiyo tukaenda, tukafika, nikamaliza mpaka, unajua nyumba kunyanyua boma sio kazi. Ehe, nikamaliza mpaka juu. Issue ikaja kwenye kupaua. Kwa hiyo kwenye kupaua pia nikataka kuchagua mtindo ambao sio wa gharama lakini ni wa gharama.
Sio wa kutumia tofali nani mabati mengi
Yes, sio wa gharama lakini ni wa gharama. Hapo watu inabidi waelewe. Kwa sababu inabidi utengeneze mfereji ambao utatoa haya maji yatoke nje ya nyumba. Usipotengeneza mfereji, nyumba itakaa, itavuja, maji yatatuama kwenye bati. It's either bati litapata kutu, maji yawe yanadondoka kwenye ceiling, au yale maji yawe yanapenya kwenye tofali, yananyonywa na nyumba.
yananyonywa na nyumba.
Kwa hiyo unajikuta ndani ya muda mfupi, kama maji yamekaa muda mrefu, tofali ina rangi yako inavimba na nini. Kwa hiyo unajikuta umefanya finishing ambayo kila siku utakuwa unafanya.
Haina maana.
Kwa hiyo baada ya mimi nikapiga tu zile hesabu, fundi nikamwambia, hebu fundi, hebu tupige hesabu hapa ya bati na mbao. Nikaona mbona hii ni rahisi. Akaniambia fundi, kwanza akanipigia hesabu, akaniambia tupaue na bati la Msauzi. Nikamwambia hapana, bati langu halionekani. Mimi naweka bati jeupe, haya mabati ya silver la kawaida. Kitu nitakachokifanya nitaweka bati ambalo ni at least lina quality. Kwa hiyo nikaweka geji 28 ambayo at least ni nzito. Kwa hiyo tukapaua. Issue ikaja kwenye ule mkanda, ile mfereji. Mfereji huu hapa wangu nimeweka katikati. Kuna wengine wanaweka pembeni ya nyumba. Nikaona itakuwa expensive sana. Kwa hiyo nikaweka katikati ili uvute bati zitoke kulia na kushoto, zikusanye maji katikati zipeleke. Kwa hiyo nikamaliza kupaua. Nimemaliza kupaua. Sasa wakati niko stage moja nikishalipia materials, naangalia balance yangu imekaaje. Balance yangu labda ni robo tatu ya next step. Kwa hiyo nilikuwa niko one step ahead. Niko robo tatu.
Labda natakiwa fundi akimaliza kupaua, natakiwa nipige plaster haraka. Kwa hiyo naanza materials za plaster ni hizi na hizi na hizi, naleta materials. Naambia mtu wa hardware nipelekee materials site. Kwa ananipelekea material, ananiletea materials site. Fundi, kama nina pesa namwambia fundi anza kazi, nina pesa. Kama sina pesa naambia anza kazi, pesa yako nitakupa. Kwa sababu saa nyingine unakuta na expect nasema labda biashara italipa wiki hii au mwisho wa wiki, yani kuna ile ya kujipa matumaini, yes. Kwa hiyo fundi akawa, na pia fundi niliyemtumia mimi sio fundi ambaye ni wa gharama sana, hapana. Ni fundi nilimtumia, ni fundi wa kawaida. Ni sio fundi mwenye kampuni. Kwanza sio kampuni ya ujenzi nilitumia, nilitumia mafundi wa kawaida. Ni fundi ninayemjua wa kawaida tu wa mtaani. Kwa hiyo alivyomaliza, mimi pia kule, mimi nilikuwa nina mpango wa kuhamia hii nyumba kabla sijapaka rangi, sijafanya kitu chochote. Kwa sababu nilikuwa naona kama vile nachelewa. Yaani nilikuwa nina haraka sana, naona kama nachelewa. Kwa hiyo nikasema madirisha mimi nitaweka nyavu, nitahamia. Milango kama ulivyoona, milango nilisema niweke wa mbele na wa nyuma, ambayo ipo mpaka sasa hivi, wa mbele na wa nyuma, milango mingine sijaweka. Kwa hiyo nikasema tuanze niweke grill, nimalize. Nikishamaliza kwingine naweza nikaweka nyavu, nikahamia kwa sababu nyumba pia ni ndogo. Lakini kitu kingine nilijaribu kwa bahiri kwenye nyumba yangu. Kwa upande wa nilipiga mahesabu ya madirisha. Kwa hiyo nikaona madirisha yatanilia pesa nyingi. Kwa hiyo nyumba yangu nikaweka madirisha mawili tu makubwa. Ndio, mawili makubwa. Na haya madogo. Yes. Hili la sebuleni moja kubwa na la chumbani kubwa. Haya na haya madogo. Kwa sababu nilikuja kupiga hesabu nikiweka madirisha mengi ni expensive. Lakini pia nikaangalia tu circulation ya hewa iko vizuri. Kwa yes, kwa hiyo naweza nikaweka madirisha machache na yakafaa. Nikamaliza kuweka magrill. Wakati huo kodi yangu ilikuwa bado nyingi sana. Miezi ilikuwa bado iko mingi ya kuhama. Kwa hiyo nikasema sina haraka sana ya kuhama. Nikaacha kodi. Lakini wakati huo kwa sababu kodi nimeshailipa, naweza nikaendelea kukaa huku nafanya renovation, naendelea kumalizia nyumba yangu, kufanya finishing na nini. Kwa hiyo wakati wanamalizia kupaua na kupiga plaster, mimi nikawa nalipia tiles. Nikaanza na tiles za sebleni. Kwa hiyo kuna waliokuja mara ya kwanza, nilianza na tiles za sebleni, nikaacha chumbani. Yaani sasa kila nikifika stage moja nasema mimi nitahamia. Nitahamia tu na tiles za sebleni, chumbani nitaweka baadaye. Kwa hiyo nimemaliza tiles za sebleni, kodi mbona haiishi? Nikasema ngoja basi nilipie na za chumbani. Na materials nilizozitumia sio za bei ghali, tiles niliweka za bei ya kawaida. Lakini it's the matter of yani ule uchaguzi, kuna choice, yes, ile test. Kwa nilikuwa nataka, kwa mfano nilikuwa nikienda kwenye baadhi ya nyumba za wateja wangu, mteja ananunua ile tiles ni ya bei kubwa afu nzuri. Basi mimi nikawa nasema nataka siku kwangu nije niweke tiles kama ya ubao fulani. Lakini ukifika tiles ya ubao unatajua bei kubwa. Sasa unawaza mimi nitawekaje kwangu? Kwa nikauliza, kwani hamna tiles za aina hii ambazo ni za bei ndogo? Sema unaweza kununua kiasi gani? Nikatajiwa. Kwa hiyo nikaona ni bei ambayo ni affordable. Basi nikanunua, nikaweka tiles kabla hata sijapiga plaster ya nyumba. I mean, no, not plaster, kabla sijafanya skimming. Kwa yani mimi ilikuwa, yani kichwani ilikuwa ni kuhamia. Yani it doesn't matter, ilikuwa ni issue ilikuwa sio kuisha. Issue ilikuwa ni mimi kuhamia. Kwa hiyo kadri muda ulivyokuwa ukienda, mimi niko kwangu kule nilikopanga, kodi haijaisha, nimemaliza stage moja, naona hii kodi sio kwamba natoa pesa nyingine mfukoni kulipa, ni kodi ambayo ni ya kwangu, ni pesa ambayo tayari nimeshampa mwenye nyumba. Kwa hiyo acha nimalizie, yani pesa ninayoipata sasa hivi niingize kwenye nyumba ili hata nikihamia niwe na vitu vichache vya kufanya. Kwa nikafanya fanya finishing, baadaye nikaweka tiles, nikamaliza, nikafanya wiring, Baada ya kufanya wiring nikafunga. Sasa nilipofanya wiring kichwa kikaanza kwenda mbio kwa sababu wanaiba nyaya. Yeah, ukiwa haujaingia.
Ukiwa haujaingia.
Kwa sasa mi nafanya wiring, nasema nafanya wiring, si nitahamia tu, nitaweka nyavu mi nitahamia, nafanya wiring, nitakuwepo mwenyewe, hamna shida. Sasa nafanya wiring, nikaambiwa dada, utaibiwa nyaya zako. Fanya juu chini, uweke gypsum. Ndio maana ukiangalia gypsum yangu mimi haina urembo wa aina yoyote. Niliweka tu flat. Kwa sababu yes. Kwa hiyo niliweka flat kwanza, ile urembo niliona kwanza ni gharama, alafu nyumba ni ndogo. Kwa hiyo itakuwa na vitu vingi. Utaweka vitu vingi, yani kutakuwa hamna ule mvuto wa nyumba. Yes. Kwa hiyo nikaambia wekeni flat kwanza, ni cheap, mmenisaidia. Alafu pia itasaidia hamna mtu atavunja gypsum aende kuvuta nyaya, itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nikaweka gypsum chache sana. Nikamalizia gypsum, wakawa wamefanya fanya skimming. Wamefanya skimming. Wiki ambayo nilikuwa natakiwa kuhamia, ikawa ni wiki ambayo ilikuwa iko busy busy ofisini. Kwa hiyo sikuweza kuhamia. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wiki 2 kabla ya kodi yangu kuisha. Kwa hiyo nikakaa, nikamtafuta fundi rangi, nikamwambia fundi, nina kazi ya rangi na kazi ya decoration. Tutafanya kiasi gani? Akaniambia, alivyoniambia mimi nikanunua materials. Nilienda mwenyewe kununua materials, sio kwamba nilimtuma fundi. Na nilikuwa nina tabia ya kwenda mwenyewe dukani, naulizia bei za materials, nanunua mwenyewe, na hapa nauliza kabisa hii kiasi gani? Ukiangalia mimi store kwangu kuna ndoo za rangi zilizobaki. Yaani ndoo moja inatosha ndio. Itabaki paka ibaki, itakayobaki itawekwa kwa sababu ujenzi bado unaendelea. Kwa hiyo nilikuwa na desturi ya kwenda kununua vitu mwenyewe dukani. Nikiwa najua kwamba kitu nimenunua mwenyewe nitasimamia, kikibaki nitakiweka, kitafanya kazi nyingi.
Ulikuwa unaogopa fundi.
Unajua mafundi wengi wanasema hamna fundi mkweli. Yes. Kwa hiyo sasa watu wengi tuna saa nyingine unaambiwa labda simenti ni 20, fundi atajenga. Akijenga zitabaki simenti 5. In real sense kibinadamu simenti 5 ataona au atachanganya changanya tu vyovyote. Yes. Kwa hiyo nikaenda dukani mwenyewe na hutajua.
Alafu wewe utakuwa umefuatilia wala hujui.
Kwa hiyo utakuwa umeingia gharama ambazo ni extra. Kwa hiyo ukikuta wewe simenti 5 kwenye msingi, simenti 5 kwenye boma, simenti 5 kwenye linta, simenti 5 kwenye kozi za juu, ni simenti nyingi. Bado uje kwenye tiles simenti nyingine. Kwa hiyo unakuta ni extra gharama. Kwa hiyo wakati sasa mimi ujenzi huu wote unaendelea, mimi nikaenda kwa Waturuki. Nikawa nimesema sitaki kuweka madirisha ya aluminium, nataka PVC. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaijiwekea hiyo kichwani tangu mwanzo. Kwa wakati ujenzi unaendelea, mimi nikaenda kwa Waturuki. Nikamwambia madirisha ni kiasi gani, nikawapa vipimo vyote. Yule Mturuki akaniambia naomba uende na fundi wangu site. Sasa hapo mimi naenda na fundi, mfukoni na 150,000. Fundi akaja site akapima, akarudisha vipimo. Amerudisha vipimo, nikatajiwa pesa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Madirisha aliniambia bei ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni double glass, aliniambia 3,800,000. Ni madirisha mawili, haya mawili tena manne na chooni mawili. Nikamwambia sitaki double glass, nataka economic windows ambazo ni single glass. Kwa hiyo akanipunguzia. Angalau nikaona sasa hii pesa ambayo ni angalau naweza nikailipa japo kwa awamu, siwezi kumaliza yote. Kwa hiyo nikalipa taratibu yani. Nakumbuka first installment ya madirisha nililipa kwa Mturuki 150,000.
Wewe uenda nayo hiyo.
Ile nilioenda nayo. Nikamwachia Mturuki nikamwambia nakuachia hii pesa. Then mimi nitaendelea kulipa taratibu. Kwa hiyo nikawa nikipata 300,000 namtumia. Nikipata 400,000 namtumia. Mpaka ile pesa ikakamilika.
Ikaisha.
Siku madirisha natakiwa kuja kufungwa, nakumbuka nilikuwa na nimebakiza kama 500,000 nakumbuka. Kichwa kiliniuma sana. Alafu nikawaza sina pesa mkononi, yani ile sina ile ya kukamilisha.
Ya kukamilisha kwa mkono.
Nakumbuka siku ile nilifungua kibubu changu.
Nikakifungua nikahesabu 500,000, nikampelekea Mturuki, nikamwambia pesa yako hii hapa, kwa sababu ushamwahidi na kibubu changu na kiweke.
Una kibubu chako ambacho unakifungua baada ya mwaka.
Sasa kile kipindi cha ujenzi kilivurugika, kwa sababu unakuta mtu anakwambia nina shida na kiasi kadhaa, afu huna kwa wakati huu. Kwa pia kibubu changu sio cha kuvunja, ni cha kufungua na ufunguo.
Ukawa unajikopesha.
Kwa ufunguo nilikuwa nimeuacha nyumbani kwa dadangu. Kwa mimi ninachokifanya naenda, naomba funguo, nanyimwa funguo, nanyimwa funguo, lakini baadaye napewa. Sasa naambia sasa nyaya zikiibiwa itakuwa hasara. Kwa aya, ananionea huruma.
Kwa hiyo kibubu umejikopesha sana.
Yaani mpaka saizi hakina hela hata shilingi 100. Kwa hiyo Mturuki akaleta, uzuri wa Mturuki akikupa bei yake, anakupa bei mpaka ya installation. Basi nikawa nimewekewa madirisha, na kipindi hicho madirisha yanawekwa ndo na fundi wa rangi na finishing yupo anaendelea. So na ndo muda ambao kodi yangu ilikuwa inaishiria. Kwa ikawa ni muda mwafaka wa mimi kuhamia, japokuwa hakukuwa na umeme. Kwa nilikaa bila umeme kwa siku kadhaa. Niliingia kwenye nyumba mimi na mizigo yangu niliyotoka nayo kwenye nyumba yangu ya kupanga. Kwa vilivyokuwa baadhi ya vitu ambavyo niliona ni vya muhimu sana kubeba kuleta kwenye nyumba mpya, nilivibeba.
Ulibeba.
Baadhi ya vitu ambavyo niliona hata nikivibeba baadaye havitakuwa na kazi kwenye ile nyumba, nilitafuta mtu akaniomba nimuuzie, nikamuuzia. Kwa mfano vitu vya jikoni na nini, mashelf ya jikoni na nini. Kwa hiyo nilikuwa nina aim ya kwanza nilikuwa nina jiko langu kichwani. Nilishakuja na mtu nikamuonyesha ideas na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nina jiko langu kichwani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa sitamani kuingia navyo kwa sababu vitanipa uvivu
Kufanya ulichotaka.
wa kufanya nilichokuwa nataka. Kwa mpaka kuhamia hata hili jiko unaloliona halikuwepo. Kwa hiyo nimehamia pako wazi.
Jiko ukajengea baba.
Jiko nimejenga nipo, limekuja kufungwa niko hapa. Ni fundi amekuja akaangalia. Fundi alikuja, obvious fundi alikuja kupima, sijahamia. Kwa hiyo akakaa na vipimo tu, nikamwambia kaa na vipimo vyako. Kwa nilivyohamia kazi ikaanza kule. Kwa nikahamia, kuna giza kama ulivyopaona ni porini kidogo, kwa kuna giza na nini na vitu havikuwepo vingi. Kwa fundi akaja akamalizia jiko, na nafikiri ni kitu pekee ambacho nilikiweka kati ya furnitures, ni furniture pekee ambayo niliiweka mpya kwenye hii nyumba. Vingine vyote nimerudi navyo, nimeingia navyo kutoka nilikokuwa nakaa. Kwa hiyo labda kufupisha story, kila kitu kinawezekana. Ni mtazamo wako, ni vipaumbele vyako. Ukitaka kama vile ambavyo unavyotaka kununua gari, unaingia kwenye mtandao, unaangalia gari hili nalitaka, lina injini ukubwa kadhaa. Ni hivyo hivyo kwenye nyumba. Una kiwanja chako tayari, unawaza lazima kabla ya chochote uwe unajua unataka nyumba yenye vyumba vingapi, nyumba ya ukubwa gani, kwa sababu huwezi ukataka nyumba kubwa huku una kiwanja kidogo. Kwa hiyo kabla ya chochote inabidi uwe na zile specifications ambazo unajua kabisa hizi nikiwa nazo mimi nitakuwa na nyumba yangu ninayoitaka kwa uwezo wangu na kwa speed yangu. Labda nataka nyumba yangu niijenge muda mfupi nihamie, nimesave kiasi kadhaa. Na sio lazima usave mamilioni ya pesa, hapana. Kwa hiyo ukishajua una ramani yako tayari mkononi, tafuta fundi. Atakuja site, atakuonesha labda na kiwanja chako, nyumba hii hapa itafaa labda, hebu tafuta tofali 3,000. Lakini kwenye tofali 3,000 kila nyumba inajengwa kwa stage. Sio kwamba tofali 3,000 utakuja zote uzimwage site, hapana. Kwa hiyo kwenye tofali 3,000 msingi atakwambia labda msingi una tofali 1,000. Kwa hiyo wewe chukua ile kichwani kwako, jua nyumba yako ni tofali 3,000. Lakini kwenye kichwa chako wewe jua kwamba natakiwa kwanza kwa udi na uvumba nipate tofali 1,000 za msingi, nipate simenti kadhaa, nipate kitu fulani. Ila kila hatua uikamilishe moja kwa moja. Kwa mfano msingi ukishamaliza ukafunga mkanda, umekamilisha msingi. Kwa hiyo hata ukikaa kwa miezi miwili mitatu umeukamilisha. Hautavunjika ndani ya huo muda mfupi. Ukipata sasa pesa nyingine, unasema labda fundi atakwambia lazima boma lako lina matofali 1,500.
Kati ya yale 3,000 tayari 1,000 umeshajengea, 1,500. Utatafuta hiyo tofali moja ni 1,000 mpaka 1,100, 1,200. Kwa hiyo tufanye average ya 1,000. Utatafuta shilingi labda milioni 1.5 ya tofali 1,500. Tofali 100 laki.
Ukiwa na laki unanunua tofali 100.
Ukiwa na laki unanunua tofali 100. Ukiwa na 500,000, kama ulikuwa unataka kubadilisha simu utagaili, utaenda kununua tofali kama kweli wewe unataka kujenga hiyo nyumba. Kwa hiyo ukishajua hivyo vitu na ukishaiweka kichwani kwamba I really need this, utafanya. Haijalishi kwa kiasi gani, haijalishi kwa muda gani, utafanya. Kuna watu wamesave kwa muda mrefu, wana pesa nyingi kwenye account zao au majumbani kwao, au mtu mwingine anasubiri nipate milioni 10 ndio nijenge, wakati anaweza kaifanya kwa stages. Yaani hiyo milioni 10 anaweza kaanza nayo, lakini wakati yuko nusu ya nyumba ameshatumia labda milioni 8, wakati ametumia ile milioni 8 tayari ameshatafuta milioni nyingine 4, imeongezeka kwenye ile milioni 2 iliyobaki na kwa milioni 6, anaenda hatua nyingine. Kwa ni mipango, lakini pia ni swala la usimamizi, kujitahidi uwepo mwenyewe mara kwa mara. Kama haupo, awepo mtu ambaye unaamini atasimamia, kwa sababu kuna swala la kujenga, kubomoa. Nafikiri kwa jamii yetu ya Kiafrika tunaenda shule tumechelewa. Kwa hiyo mtu akikwambia binti wa miaka 28, kichwani unakuwa unategemea kwamba labda huyu amemaliza chuo mwaka jana, amemaliza chuo akiwa na miaka 27. Lakini pia swala la ajira limekuwa gumu kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambavyo mtu anavichukulia. Lakini ninachoweza kusema, mimi nina miaka 4 kazini. Nimemaliza chuo na miaka 24, nikaanza kazi straight kutoka chuo. Kwa hiyo nina miaka 4 kazini, na kwa kipindi chote hicho nimekuwa nikisave japo kwa uchache.
The way life iko tofauti. Kuna mtu mmoja juzi ameniambia toka amemaliza chuo ana miaka 8 hajawahi kupata ajira.
Yes, kwa maisha yanatofautiana pia. Lakini kitu kingine ambacho pia naweza nikawaambia watu, tunatofautiana. Kuna vijana, tuseme vijana au mabinti ambao unajua position pia kwenye familia ni vitu tofauti, tunatofautiana. Wewe labda ni firstborn. Kwa hiyo unakuta firstborn umebeba majukumu ya familia nzima. Speed yangu mimi ya ujenzi nikilinganisha na speed ya walionitangulia kuzaliwa ni tofauti. Kwa sababu gani? Majukumu, walikuwa na majukumu mengi. Mimi kwetu ni wa mwisho kuzaliwa. Kwa hiyo jukumu langu, nina ndugu zangu wakubwa walionitangulia, na wao wako makwao, wana nyumba zao.
Una ndugu zako ambao nao wamejenga, wana nyumba zao. Kwa hiyo ni nyumbani kwenu tu ipo kwamba mtu lazima uwe na nyumba yako.
Kwa hiyo pia mimi nilikuwa emphasized na walionitangulia. Dada yangu mkubwa naye amejenga, anakaa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mimi kilinipa hamasa. Lakini unakuta pia hauna majukumu sana. Yaani kuna ile unawaza, yes, kuna ile unawaza nina mdogo wangu namlipia ada, nina nani, yani familia, nina mtoto. Mimi niko sijaolewa, sina mtoto, sina mtegemezi wangu ni mama yangu.
Una wategemezi
Labda niseme kwa asilimia ndogo pia, sio kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna wakubwa zangu wamenitangulia. Kwa hiyo ni vile jinsi unaamua, kwa sababu kuna watu pia wapo hawana wategemezi, wapo kama mimi, hawajafanya hivyo. Yes, hawajafanya hivyo kwa sababu sio kipaumbele chao. Kuna watu pia wapo wana magari ya thamani kubwa sana, ambayo yani thamani ya ile gari ni mara mbili ya thamani ya hii nyumba.
vipaumbele
Tupo nao, ni kipaumbele chake. Kwa sababu hata mimi mwanzoni gari ilikuwa kipaumbele changu, nikabadilisha baada ya baadhi ya vitu ambavyo nimevitaja awali. Kwa hiyo kuna factor nyingi ambazo zinaweza zikakusababisha either uende kwa speed hiyo au uende kwa speed ndogo kidogo au uchelewe, lakini yote na yote ni kutia nia.
au uchelewe.
Kwenye kila kitu ni kutia nia.
Yeah. Ulijisikiaje ulivyoona kuna watu wanasema huyu atakuwa kadango, atakuwa kapata bwana, sijui kafanyaje fanyaje, yani ndio maana umeweza kujenga. Ulisikiaje ulivyosoma zile comments?
Ni mtazamo, kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha. Ni kitu ambacho kibinadamu kwa mara ya kwanza kinakusumbua. Hakikusumbui kwa sababu unadanga, kinakusumbua kwa sababu kuna baadhi ya wanafamilia wako kwenye mitandao. Na mimi sio mtu wa mitandao, mimi sio mtu maarufu. Sio kwamba nimezoea kuonekana sana kwenye mitandao au wapi. Kwa hiyo unakuta mwanafamilia amekupigia simu, wewe, kwa hiyo unajua mimi kwetu sio Dar es Salaam, kwetu mimi ni mkoani, japo ndugu zangu karibu wote wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta kuna ndugu zako wa mkoani kupiga, kwa hiyo ndo kazi mnafanya mjini hizo, yani unajua yani, kwa hiyo inakusumbua kwa muda. Lakini ni mtazamo wa mtu. Kuna watu kweli wanadanga, sio uongo, kuna watu wanadanga. Na kama wanatumia pesa zao hizo kufanya vitu ambavyo ni vya msingi, sio dhambi kwao. Lakini ndo lifestyle wameamua, kila mtu ana lifestyle yake ameamua.
Ndio lifestyle wameamua.
Kwa kila mtu ana unajua wanakuambia you speak out of experience au you speak what you know. Kwa hiyo yeye ameongea, aliyeongea ameiongea kwa sababu ameshakutana na watu wa style hiyo, anajua ameshakutana nao, amewaona wakijenga.
Ana experience au anajua? Au yeye mmoja wao.
Yes. Kwa hiyo haikunisumbua sana kwa sababu hata nje ya mitandao kuna watu tayari walishaongea nje ya mitandao. Ni ngumu, alafu kwangu mimi imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu kuna mtu hajui umri wangu. Kwa hiyo kuna mtu akiniona niko mwembamba mwembamba mdogo mdogo, kuna watu wananiambia, "Hey, wewe una miaka 28 kweli? Hapana, utakuwa na miaka 25." Kwa hiyo kuna mtu akiona mdogo mdogo anasema, "Wewe unamiliki vipi nyumba? Mbona ni mdogo sana?" Kwa hiyo kuna kila mtu ana akili yake kichwani. Kuna mtu atakuona unatoka hapa, umeenda labda umekaa hoteli fulani, unakula, unafanya nini? Si nilikwambia? Kwa hiyo kila mtu ana kitu anakuwa anawaza kwenye akili yake. Kwa hiyo sio kwamba zilinivuruga kwa sababu ukweli ninaujua mimi, na the fact kwamba sio kweli hainisumbui sana. Lakini kama kuna mtu anafanya hivyo na ana akili za kujenga, amepiga hatua kwenye maisha, kwa sababu ile nyumba at the end of the day ni asset. Yeah, lakini sishauri mtu kufanya hivyo. Sio kwamba na emphasize kufanya hivyo, hapana. Sishauri mtu kufanya hivyo. Lakini nafikiri pia tuwe positive kwenye baadhi ya mambo. Kama ni mtu amefanya kitu, it doesn't matter ametumia njia gani, lakini ni kitu ambacho kinaonekana ni tangible, tuwe positive. Kwa jamii za Kiafrika, miaka ya nyuma mpaka miaka yetu hii sasa hivi. Sasa hivi ndo tumeanza kubadilika kidogo. Mwanamke amekuwa akichukuliwa kama mtu dhaifu, mtu ambaye hawezi kutafuta kwa jasho lake, mtu ambaye hawezi akafanya kazi aka earn kitu kikaonekana, ambacho kikawa tangible. Kwa hiyo bado tumecolonize akili zetu.
Tuna kama mfumo dume hapo.
Yes, bado tumecolonize akili zetu kwenye hiyo sense ya kwamba mtoto wa kike hawezi mpaka apewe na mwanaume au mpaka aibe.
Mpaka apewe na mwanaume.
Lakini what I know ni kwamba watoto wa kike tunao wengi sana maofisini, tunao wengi sana mashuleni, tuna kampeni nyingi sana za watoto wa kike, tuna kampeni nyingi sana za women empowerment nyingi sana. Na watoto wa kike ni pia maofisini ni watu ambao wamehold position kubwa sana, wana mishahara mikubwa sana, wanasimama kuhutubia majukwaa makubwa, wanahutubia wake kwa waume. Kwa hiyo nafikiri bado tumecolonize akili zetu in a sense kwamba mtoto wa kike hawezi, lakini akifanya mtoto wa kiume,
Ameweza sana.
yes, ameweza, na hautaulizwa ameweza vipi, hautaambiwa hata ameiba. Akifanya kijana miaka 28, wa kiume, hautaambiwa ameiba, hautaambiwa amedanga, hautaambiwa amefanya kitu chochote. Lakini kwa sababu ni mtoto wa kike, utaambiwa huyu amedanga, huyu amefanya nini. No. Ni vile tumeweka mindset zetu kwamba mtoto wa kike hawezi, yani hawezi kusimama yeye kama yeye mpaka asimamishwe na mtu.
Mfano ungekuwa unataka kumshauri mtu leo kuhusu ujenzi, kwa sababu ukisoma hata zile comment utagundua watu wengi hawaelewi ujenzi kiivo, ndio maana mabishano mengi sana. Nini unaweza ukamshauri mtu kwa hatua zile muhimu za kuzingatia?
Kila pesa unayoipata ina thamani, iwe shilingi 100, iwe shilingi 1000, iwe shilingi 10,000, iwe 100,000, ina thamani.
Kama tu utajua ni nini unataka maishani mwako. Ukijua unataka biashara, utasave kwa ajili ya biashara. Utajua unataka biashara ya milioni 3, utasave milioni 3 kwa ajili ya biashara. Kwa kila shilingi 100 unayoipata, utajua nimepata shilingi 100, nimebakiza labda milioni 2 laki ngapi ili ifike milioni 3 mtaji wangu. Ukitaka nyumba ni hivyo hivyo. Hata kwa mwenye mshahara wa nina binti amemaliza chuo, anafanya kazi, ana mshahara wa 800,000 tu. Ananiambia mimi kwenye mshahara wangu huwa natoa 400,000. Anakaa nyumbani kwao. Kwa hiyo obvious anakula nyumbani, halipi kodi ya fanyika. Anakuambia kwa mshahara wangu mimi natoa shilingi 400,000. Ninatoa 400,000 na save. Hajui ana save kwa ajili ya nini, ila ana save. Lakini anajua kwamba hata kama nikisave baadaye hii pesa haitakosa cha kufanya. Yes, yani pesa haikosi cha kufanya siku zote. Kwa hiyo nafikiri kwenye swala la pesa huwa tunasema, kuna msemo wa Kitanzania unasema ponda mali kufa kwaja. Lakini si kweli. Kuponda mali kupo, tunakula bata, tunaenda viwanja, tuna have fun. Lakini at the end of the day kusave ni lazima. Kujua kwamba unataka nini kwenye maisha yako ni lazima. Nyumba ni basic need kama zilivyo nyingine na ni standard. Yaani ile ni worldwide standard kwamba ni basic need. Kila mtu anatakiwa awe na malazi na makazi. Kwa hiyo nafikiri hata unapokuwa una save hujui una save kwa ajili ya nini, at the end of the day kuna basic needs ambazo ni 3 na ya 4 iliongezwa. Kwa hiyo inabidi usave kwa ajili ya hivyo vitu. Chochote unachokipata, chochote popote unapoenda kufanya kazi, usifanye tu kazi kwamba umefanya. Acha alama. Nilipata pesa yangu ofisi fulani kwa ajili ya kazi fulani na nimefanya kitu fulani. Nafikiri ni kitu kizuri.
Issue ya mshahara wa wastani. Niliona tulivyoongelea mshahara wa wastani. Mshahara wa wastani huwa vipi? Wastani kila mtu akasema wastani yake. Japo sitataka useme mshahara wako kwa sababu ulitaka kushare, kuinspire, sio kuanza kudisclose vitu vyako vya ndani. Mi hata ofisini kwetu huwa hatuambiani mshahara shilingi ngapi, huwa ni siri yako wewe na mwajiri wako. Labda kidogo tu kijuujuu.
Okay, mimi nimeajiriwa, nipo kazini na mshahara ni wa wastani kweli. Yaani ni wa wastani. Siwezi nikasema ni wa juu sana kwa sababu sijui mshahara wa juu ni kiasi gani na sijui mshahara wa chini ni kiasi gani. Kuna anayelipwa 50,000, yeye ndo anauona ni wa juu kwake. Kuna anayelipwa shilingi milioni 10 anauona ni mshahara wa chini. Mimi nauita wa wastani kwa sababu uko kwenye standards za mishahara ambazo ziko karibu maofisi yote. Waajiri wanazitumia kama standards za mshahara, kwa sababu ukienda maofisini kuna mshahara wa degree, kuna mshahara wa diploma, kuna mshahara wa masters. Kwa hiyo mimi ni mshahara wa wastani kwa sababu nalipwa mshahara ambao ni standard kwanza ya elimu yangu na ya kazi ninayoifanya. Kazi yangu sasa hivi nafanya na shirika tu lisilo la Kitanzania. Ni shirika lisilo la Kitanzania. Liko hapa Dar es Salaam, lina project lakini ni nje ya taaluma yangu, lakini nina experience ya hiyo kazi. Yes, kwa hiyo ninafanya hiyo kazi. Apart from that nina side hustles, nina biashara, nina vikoba, ninafanya consultation works.
Unacheza vikoba. Leo hujaenda vikoba.
Leo sijaenda. Tuna kikoba tunaenda mara 2 kwa mwezi.
Mnavunja lini?
Kikoba chetu ni endelevu.
Endelevu akivunjwi.
Akivunjwi, unakopa, unarudisha, unakopa, unarudisha. Kwa sisi hatuvunji kikoba chetu.
Okay. Umefika unakopa shilingi ngapi sasa hivi kwenye kikoba chenu?
Kutokana na kila mtu ana hisa zake. Ila mimi kutokana na hisa zangu mpaka sasa hivi naweza kukopa milioni 4 5.
Haupo vibaya. Kuna watu hawakopi hata jero.
Kwa sio kikoba nilichoanza nacho kwa sababu nilianza vikoba nikiwa mwaka wa pili chuo.
Sawa.
Kwa ndio, nilianza vikoba mwaka 2015.
Kutoka chuo unafanya vikoba.
Kwa kikoba nilichoanza nacho kwa sababu ya umbali, nilivyomaliza chuo sikuweza kuendelea nacho na kilikuwa cha kuvunja. Kwa hiyo tulivyovunja baada ya kumaliza chuo nikachukua pesa zangu.
Na mlikuwa mnacheza wanachuo?
Hapana, mwanachuo nilikuwa peke yangu. Nilikuwa nimepanga, nilikuwa nasoma huku nimepanga.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa Makongo Juu. Kwa kule kulikuwa kuna majirani.
Ulikuwa hapo mlimani?
Nilikuwa nasoma chuo cha ardhi.
Okay. Ndio maana upo kwenye mambo ya ardhi. Okay.
Yes. Kwa hiyo kulikuwa na majirani na nini, nikasikia wana vikoba, nikaona ni kitu kizuri. Kwa sababu pia nilikuwa nafanya vibiashara, nilikuwa nauza vicheni, viereni tangu chuo. Kwa hiyo nikasema hii hela ninayopata naweza nikazungushia kwenye vikoba. Hata nikipanda hisa ya 5,000 kwa wiki sio mbaya. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo, kutokana na umbali siwezi kuwa naenda narudi.
Ulikuwa unashule, wengine ni wamama mtaani.
Wengine ni wote ni wamama wa mtaani. Kwa hiyo tulivyovunja nikaacha, nikatafuta kikoba ambacho kilikuwa kiko karibu na mimi, nikakuta ni kikoba ambacho ni endelevu. Kwa hiyo nikaingia, hakivunjwi. Yeah.
Clean home.
Lavi Sanitary Pad, tunasema siku zako ni siku zetu, na leo nimekuja kwa Judy, ametusimulia story yake very inspiring, lakini nikasema nisiondoke hivi hivi bila kumwachia Lavi Sanitary Pad. Kama vile ambavyo yeye anapenda vitu vizuri, ana taste nzuri, anajipenda. Kwa hiyo with Lavi Sanitary Pad ataendelea kuwa huru, kuwa mkavu, kuwa msafi, cotton 100%. Lakini pia kama msichana, kama binti, sisi Lavi tunapenda sana kuembrace mabinti ambao wana malengo, wana maono makubwa na wanajipenda na kujikubali. Kwa hiyo ukiwa na Lavi Sanitary Pad lazima ujikubali, lazima ujipende. Yaani hii ni ya washindi kiukweli. Kwa hiyo nitamwachia Judy hapa kwenye dressing table yake, na bila shaka unatumia Lavi Sanitary Pad. Yes, anatumia hii. Hii sijui za miezi 5 hizi. Nimeona nimwachie mzigo wa kutosha nikiwa kama balozi.